Ukiona dalili hizi 5, basi ujue kabisa ex wako bado anakupenda sana. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Na kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiagusa hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa katika kujifunza, kuelimika, kuburudika, yani tunasema hapa ni full package. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye dalili hizi 5 za kukuonyesha kwamba ex wako bado anakupenda sana. Dalili ya kwanza ya kukuonyesha kuwa ex wako bado anakupenda sana, atagoma kurudisha vitu vyako. Yaani huyo mtu, unajua ukiwa kwenye mahusiano na mtu, either ana nguo yako, labda sweta, iwe ni mwanamke au ni mwanaume, labda ulikuwaga unampa masweta yako, najua ikiwa baridi ile unampa avae na nini, labda kuna kitu tu, yani kuna vitu vyako ambavyo yeye alikuwa navyo. Mnapoachana pale unamwambia sasa kuna kitu changu hiki na hiki na hiki, ninaomba vitu vyangu vyote ambavyo viko kwako. Huyu mtu atakataa kabisa kukupa vile vitu. Yaani atagoma, hapana, haiwezekani. Mi sikupi, atakuwa anakuzungusha. Tena mwingine hakuzungushi zungushi tu, ila anakuambia kabisa hivi vitu mimi sikupi. Mnaanza kuwa mnasumbuana, nipe vitu vyangu. Mwingine hadi anapata hasira. Yaani anakuambia nitakuja sijui kwako, nitakufanyia vurugu sijui nini. Nakwambia nipe vitu vyangu, hutaki kunipa sijui nini. Anakuambia mimi vitu sitoi. Unajua kwa nini vile vitu havitoi? Ni kwa sababu huyu mtu bado anakupenda. Yaani vile vitu vyako kuwa navyo anajisikia raha anavyokuwa bado na vile vitu vyako, anavyoendelea kuviona vile vitu vyako. Kwa sababu jamani, ukiwa bado unampenda mtu alafu una kitu chake, yani kwanza unajisikia raha kuwa na kile kitu. Unakuwa unakithamini, unakipenda. Kwa hiyo hata kama mmekuwa mko mbali, lakini kwa sababu ana vitu vyako bado vinaendelea kumfanya ajisikie raha. Ndio maana atakuwa hataki kuvitoa. Yaani itakuwa ni mshike mshike sana hapo. Yaani itakuwa ni kusumbuana sana hapo unapokuwa unadai vitu vyako virudi. Sasa wewe unaweza usiwe unaelewa, ukawa unaona kama yani kwa nini hataki kunipa yani? Unafikiria kwa namna iliyokuwa mbaya. Hapana. Huyu mtu bado anakupenda na vile vitu ambavyo unamwambia arudishe, inamuumiza. Kwa sababu yeye hatamani vile vitu virudi, kwa sababu bado anakuhitaji wewe, hataki muachane. Na mtu wa hivi mara nyingi huwaga anakuwaga anaamini kwamba tuliachana sawa, lakini mimi najua tu tutarudiana. Yani ana kale kaimani kale cha kuamini kwamba bado kuna nafasi yani ambayo tutarudi, tutakuwa kama zamani. Umeona? Ndio maana anatunza vile vitu. Yaani anaamini kwamba mtarudiana tu. Na huyu mtu bado anakupenda sana. Kwa hiyo usije ukamfikiria kwa namna mbaya ambavyo unamwambia rudisha vitu vyangu, halafu yeye arudishi. Wewe ukaanza kufikiria labda huyu ananitafuta nini huyu. Ukaenda kumfanyia vurugu, ukafanya vitu vya ajabu na nini, ukahisi labda anakufanyia uchokozi. Hapana. Huyu mtu bado anakupenda. Mimi kuna rafiki yangu kipindi tuko chuo, alikuwa kwenye mahusiano na huyo boyfriend wake. Sasa huyo boyfriend wake alikuwa anapenda sana kumpa masweta yake avae. Yaani kama hivi wametoka au labda ameenda nyumbani kwa huyo boyfriend wake kumtembelea, labda akiwa anamsindikiza si baridi, kwa hiyo anampa sweta lake avae. Sasa yule rafiki yangu alikuwa na masweta mengi sana ya huyu boyfriend wake. Sasa ikatokea wamegombana, wameachana. Yule boyfriend wake akawa anataka masweta yake yarudishwe. Kwani alimpa?
Nakwambia sikupi, sikupi hata moja, nakwambia. Ilikuwa mtihani, anayafuata anakwambia mpaka pale hostel anakuja kumdai, nipe nani masweta yangu, mimi sina sweta hata moja, masweta yote yamejaa kwako, nimesema sikupi, nakwambia. Na kila kitu kiliwafanya mpaka warudiane. Walirudiana kwa sababu gani? Huyu alikuwa na vitu vyake na huyu alikuwa anakuja kuvidai, ingawa walikuwa wameshagombana, hawaelewani tena, lakini yale masweta na vile vitu ambavyo vilikuwa kwa huyu vilifanya wakayaongea, wakayamaliza, wakaendelea na mahusiano. Kwa hiyo kupitia ile ikanifundisha sasa. Ukimwona mtu mmeachana, ex wako hataki kurudisha vitu vyako, basi ujue kabisa huyo mtu bado anakupenda na hataki muachane, na anaamini ya kwamba kwa kukaa na vile vitu bado, yani kuna nafasi ya nyie kurudiana bado ipo, ndio maana hataki kuvirudisha. Kwa sababu ukiwa na kitu cha mtu unajua kabisa maybe atakuja, atanipigia, atanifanyaje, yani kwa sababu una vitu vyake. Na ukiwa una vitu vyake mtu lazima akutafute. Atakupigia, atakutumia message, atataka muonane, atafanyaje. Kwa hiyo na yeye hawezi kuvirudisha kwa sababu anaamini vile vitu inaweza ikawa ni sababu ya nyinyi kurudiana. Inaweza ikawa ni sababu ya kuyaongea mkayamaliza. Mahusiano yenu yakafanyaje? Yakaendelea. Kwa hiyo atang'ang'ania vitu vyako na hata virudisha. Ni kwa sababu bado anakupenda. Dalili ya pili ya kukuonyesha kwamba ex wako bado anakupenda sana, anawasiliana na marafiki zako. Yaani huyu ex huyu mmeshaachanaga huko, mmeshagombana huko, kila mtu nakwambia mmeambiana, we fata mambo yako bwana, usinifuatilie, sikutaki, sijui nini, mambo kibao, mmemaliza. Lakini huyu mtu marafiki zako wale bado yeye anaendelea kuwasiliana nao, bado ana namba zao, anachati nao, anawapigia simu na mmeachana. Unajua kwa nini huyu mtu bado ana namba za marafiki zako na bado anawapigia simu marafiki zako? Ni kwa sababu bado anahitaji taarifa zako, na taarifa zako atazitoa wapi kama sio kwa hao marafiki zako? Kwa hiyo utakuta anachati nao, anawaulizia taarifa zako, labda uko wapi sasa hivi, unafanya kitu gani? Anawaulizia hivi ana mahusiano au hana. Taarifa zako zote yeye anakuwa anazifuatilia kupitia wale marafiki zako. Na wakati mwingine marafiki zako wanakuwa wanamwambia, we hujui kumbe, We hujui. Yeye anawaulizia kila kitu, details zote anazo, anajua kabisa huyu saizi wako sehemu fulani, wanafanya kitu fulani. Na kwa nini unajua anakuwa anawaulizia? Unakuta labda kwa mfano mmetoka wewe na marafiki zako, mmeenda labda sehemu kuenjoy tu, kukaa nini, sehemu nzuri nini, yeye anawasiliana nao, anauliza mko wapi, mko na fulani, wanamwambia tuko naye hapa na nini, Anasema sawa. Alafu anatoka huko alikotoka, huko alikokuwa anakuja mpaka kwenye hiyo sehemu mliopo. Unajua nilikuwa napita zangu tu hapa nikawaona, nikasema niwape hai na nini. Wewe unajua alikuwa anapita, kumbe huyu mwenzio taarifa anayo kwamba wewe uko pale na amewasiliana na hawa marafiki zako, wamemwambia, na yeye ndo amejifanya alikuwepo pale akawaona. Yani ilitokea kama bahati mbaya hivi, sio kwamba eti alienda pale na nini, sio kwamba alienda pale kwa ajili ya kuja kukuona, yani na yeye alikuwepo pale. Utakuta sasa akishafika anasema naweza na mimi hapa kukaa, tukakaa na nyinyi kidogo nini. Wale marafiki zako wanamwambia haina shida, we kaa tu, haina shida. Halafu wakati mwingine sio tu marafiki zako wanakuwa wanampa taarifa zako. Marafiki zako wanaongea naye, halafu anakuwa amewaomba wale marafiki zako kwamba wamsaidie mrudiane. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa huelewi kwamba unachezewa mchezo. Marafiki zako na yeye lao ni hili Ni moja. Kwa hiyo unakuta wale wanatoa taarifa wanamwambia, na lakini akija sehemu sasa kama hiyo tuliyosema, unakuta mmekaa na nini, anaomba na yeye kukaa, wale marafiki zako wanakuwa wanaongea naye, shemeji sijui nini. Sasa wewe utakuwa unashangaa, hao wanamuhitaji shemeji na kati wanajua kabisa tumeachana, kile kitu wewe kinakuwa kinakukwaza. Shemeji yenu na nyie ni nani sasa? Shemeji yenu ni kivipi yani? Nyie vipi bwana? Ah bwana, na wewe msamee shemeji yetu bwana huyu. Wanaanza kukushawishi pale, msamee bwana, haya mambo yanaongeleka, mnaweza mkaongea mkayamaliza. Mnajua nyie mnapendezana sana, mnajua ni nyie kapo yenu yani ilikuwa kapo nzuri sana yani. Haifai bwana, sameheaneni bwana. Sijui nini pale, yani wote wanakuwa wameungana pale wanamtetea. Kumbe mwenzio alikuwa anawasiliana nao. We hujui kwamba wenzio wanawasiliana, taarifa zako zote anazo, kila kitu anaambiwa yani. Halafu pia kitu kingine utakuwa unakiona kwa hawa marafiki zako wanakuwa wanamsifia sana. Mkiwa hata mnakuwa mnaongea tu, ah, unajua bwana shemeji yetu bwana tumemkumbuka, ah, shemeji ana hatari yule, ah, yani mimi yule ndo namkubali sana, yani mlikuwa mnapendezana sana, sijui ni yani kwenye maongezi yenu wanakuwa wanamuweka, lazima wamtajetaje tu, wamtajetaje tu. Wanamtaja vile, kwanza kukukumbusha, pili wanataka umsamehe, wanataka umrudie, kwa sababu yule jamaa kule aidha ni msichana ama ni mvulana, anakuwa anaomba kwa wale marafiki zako kwamba hebu nisaidieni, Unajua mimi bado nampenda sana huyu binti, au binti anatafuta marafiki wa kijana, saidieni bwana, unajua bado mimi nampenda sana huyu rafiki yenu. Kwa hiyo na wakati mwingine sio tu yeye anawatafuta, utakuta wale marafiki ndo wanampenda labda yule dada au wanampenda yule kaka. Kwa sasa wenyewe wanasimama kupambania hawa watu wafanyaje, warudiane. Wakati mwingine tu mmeenda sehemu, yeye mwenyewe huko aliko hajui kwamba wewe umeenda au hata hajafikiria yani. Wale marafiki wanampigia simu, wanamwambia njoo, halafu wanawakutanisha hapo nyie wote. Mnabaki mnajiuliza maswali. Nani ametuleta hapa? Nani ametuita hapa? Huyu anapigiwa simu kimpango wake, huyu naye anapigiwa simu kimpango wake. Mnakutanishwa. Unafika pale unamkuta mwenzio, na wewe unafika hapo unamkuta na yeye. Mnaanza kujiuliza, nani kamuita mwenzake? Aliyepiga simu mtu mwingine huko amewakutanisha hapo. Mnaweza mkaanza kucheka tu. Mnaweza mkakaa mkaanza sasa kuongea, sasa mtafanya nini? Kwa hiyo marafiki huwaga wanarudisha mahusiano wakati mwingine. Lakini pia huyu mtu, huyu ex huyu ambaye bado anakupenda, atakuwa anawasiliana na marafiki zako na atakuwa anafuatilia sana taarifa zako za kila siku. Uko wapi? Unafanya kitu gani? Na kila kitu kinachokuhusu yeye atakuwa anajua, kwa sababu bado anakupenda. Jambo la tatu la kukuonyesha kuwa ex wako bado anakupenda sana, bado anakupigia simu na anakutumia message. Yaani mmeshaachanaga huko, lakini yeye bado anakupigia simu. Unakaa hivi unaona amekupigia simu. Unapokea, halo, halo, habari sijui nini, unaendeleaje? Unanipigia simu ya nini? Pengine unamuuliza, wewe unanipigia simu unasemaje? Ah, nilikuwa nataka nikusalimie tu. Ah, wewe unisalimie tu? Kwani si ni maadui jamani? Mpaka nisikusalimie? Sina kusalimia tu kukujulia hali. Mimi si binadamu tu kama wewe. Kwa hiyo yani nimeona tu nikupigie. Anakutumia wakati mwingine message, iwe WhatsApp, iwe Facebook, iwe huko kwenye mitandao. Yani anakutafuta yani. Kwenye mitandao huko. Mko unajiuliza huyu vipi? Anatumia message mimi za nini sasa? Anipigia simu ili iweje? Kwa nini anipigie? Kwa nini anaendelea kunitafuta? Bado anakupenda. Kwa sababu jamani, kama mmeachana, si unafuta namba ya mtu, unakuwa nao namba ya mtu ya nini? Ambaye sio mtu wako tena na mmeshaachana, maybe mligombana au tu mlishindwana kwenye mahusiano, namba yake ya simu unatakiwa uifute.
Kumtafuta sijui unamtumia message, hutakiwi. Unamtafuta wa nini? Kwa nini umtafute? Hutaki kumtafuta. Ukiona huyu mtu bado anakutafuta kwenye mitandao ya kijamii, bado anakupigia simu, ujue kabisa huyu mtu bado anakupenda, bado uko moyoni, bado kamoyo kake kanarukaruka kwa ajili yako. Bado anakuhusudu. Na kuna watu wengine unakuta mtu waligombana huko vibaya mno, walivunja mahusiano, yani ilikuwa ni hatari ugomvi huo uliotokea hapo, wakaachana, usinijue nisikujue, lakini mtu bado anampigia simu, bado anamtafuta. Unamuuliza una shida gani? Sina shida yoyote, mimi nilikuwa nakupigia tu nikujulie hali. Kwani kuna dhambi ya kukupigia wewe simu? Tumeachana, unanipigia simu ili iweje? Maybe nimepata mtu mwingine niko naye, unataka uvunje mahusiano yangu? Mtu wangu akiyaona haya utaniharibia. Hasikii mwenzio ndo anaendelea, yani ndo anatamani kwamba yani sasa huyo mtu wako ndo aone vizuri. Kwa nini? Anataka mrudiane, inamuuma hiyo kitu. Yani wewe uko na mtu mwingine, kwanza unavyomwambia vile anaumia. Unataka aone, mimi sitaki bwana, wewe unanitafuta hivi, utaniharibia mahusiano yangu. Lakini haachi. Ndo anaendelea kukutafuta kila siku. Yaani unaongea anaingilia huku anatokea huku. Muda mwingine unamwambia, unajua mimi, unajua mimi nakupenda sana, siwezi kukuacha, najitahidi lakini nashindwa. Ndo maana tu moyo wangu unanituma hata nikujulie hali, nikutafute basi hata unisamehe, unajua. Unaambia sawa. Tena mtu mwingine unaweza ukamwambia hata mimi nishaga kusamehe na nilisha sahau na nilisha move on, niko na maisha yangu, niko na mtu wangu mwingine. Mimi naomba tu tuwe tunaendelea kuwasiliana, sio vibaya hata kama mahusiano yetu yalikufa, lakini sisi bado ni binadamu, tuendelee kujuliana hali. Hata kama kuna nani, kuna jambo lolote lile, tusaidiane. Sio kwamba eti tulikuwa kwenye mahusiano, mahusiano yalivyoisha basi sisi tushindwe kujuliana hali na kuthaminiana. Ndo atakuwa sasa anakuambia hivyo. Si bado ni binadamu bwana, tujuliane hali, tuthaminiane. Haijalishi mahusiano eti kuisha eti na sisi basi ndo tukawa kama vile watu ambao sasa hata kusalimiana tushindwe kusalimiana. Hicho kitu sio kitu kizuri, hakifai kabisa. Kwa nini unalazimisha? Kwa nini yani analazimisha mawasiliano na wewe? Kwani hakuna watu wengine wa kuwasiliana nao? Kwa nini ulazimishe mawasiliano na mtu ambaye tayari mmeachana kama bado humpendi? Maana yake huyu mtu unampenda. Ndio maana huwezi kujizuia kuwasiliana na yeye. Anakupigia, anakuambia simu, una muda hapo tuongee kidogo. Unaambia bwana, mimi niko busy, usinitafute, mimi niko busy, sitaki. Sio vizuri hivyo. Huyu mtu anakupenda, ule muda hata anatamani, anakumbuka hata sauti yako aisikie tu. Inampa amani, moyo wake unatulia kwa sababu bado upendo anao juu yako. Hata akikusikia tu unaongea, Sauti yako tu inamfanya ajisikie vizuri. Kwa hiyo atakuwa anapambana sana kwenye swala zima la mawasiliano. Hata umwambie nini hawezi kukusikia. Utamwambia leo sitaki, kesho atarudia, kesho kutwa atarudia tena, kesho kutwa yake atarudia. Yaani wewe utakuwa unamwambia kila siku lakini haachi. Halafu sasa kwenye haya mawasiliano ambayo yanakuwepo sasa, anataka sana. Anaanza kuwa labda tuseme kuna picha zamani ambazo mlikuwaga mmepiga, anakutumia, unakuta picha WhatsApp, akakutumia picha zenu za zamani mlizokuwa wote. Anakutumia haya. Labda anaanza kukukumbusha story za kwenye mahusiano yenu kwa zamani. Hey, hivi unakumbuka bwana kuna ile siku tulienda sijui wapi tulikutana sijui na hiki. Yaani anakumbushia.
Anakumbushia zile story za kwenye mahusiano yenu zile, anakukumbushia. Angalia hiyo picha nimekutumia WhatsApp. Hivi unakumbuka? Unakumbuka hiki kipindi? Hapa ni wapi? Hebu nikumbushe hapo ni wapi? Hapa tulikuwepo wapi? Hivi unakumbuka ilikuwaje? Kwa hiyo atakuwa anakumbushia kumbushia zile story sana. Yaani anataka muongelee mahusiano yenu, yani huko mlivyopitiaga vitu nini. Yaani anataka muongelee hizo story. Wakati mwingine unamwambia, mimi mbona usininanilie, sasa unanitumia hizo picha mimi za nini? Au yeye anakuuliza, hivi zile picha zile tulizopigaga bado unazo? Nitumie zile picha kama bado unazo. Unaambia mimi sina hizo picha. Anakwambia umtumie picha na anakukumbushia kuhusu zile picha mlipiga ilikuwaje. Yani anataka mzungumzie tu kuhusu mahusiano yenu. Jua kabisa, kwanza anakumbuka vitu vyote, yani anavikumbuka, yani moyoni yani vile vitu vinamfanya akukumbuke, kwa sababu anakumbuka details zote, kuanzia siku mmekutana mpaka yote mliopitia. Na kuna watu jamani, kwenye mahusiano wanapitiaga vitu vigumu, wanasimama pamoja, lakini inatokea baadaye wanakuja wanaachana. Kwa hiyo mtu hawezi kusahau. Unakuta labda wakati mwingine, unajua mnapokuwa kwenye mahusiano, maybe mtu anakuwa na akili za kitoto, mtu mwingine anakuwa na akili za kitoto, anashindwa kuelewa vitu, anashindwa kuchanganua, akashindwa kutambua thamani ya yule mtu wake, ikatokea wakaachana. Kuna umri fulani akifika ndo anaanza kutafakari, labda kwa mfano yule mwanamke alikuwa mwanamke bora, alinivumilia, unajua, au yule mwanaume alikuwa mwanaume bora sana kwangu, Mbona nilimuacha, nilimfanyia labda vituko sana, au nilifanya hivi na hivi. Kwa hiyo sasa zile kumbukumbu zinaanza kumrudia, anaanza kuona alichokifanya sio, anaanza kujaribu kuona labda kama inawezekana tena nikapata chance ya kurekebisha nilipoharibu. Sasa unakuta kashachelewa. Mtu hapo labda una maisha yako huko, una mtu wako mwingine, maybe umeshaanzisha familia ama yani ameshachelewa. Na kwenye mahusiano jamani, unapokuwa na mtu, hebu thamini uwepo wake. Unaweza usione thamani yake kwa muda huo, lakini nakwambia utakuja kuiona thamani yake akiwa hayupo. Kitu chochote kile huwezi kuona thamani yake ukiwa nacho hivi. Huwezi kuona. Utakichukulia kawaida, utakiona cha kawaida, ila kikisha kuwa hakipo ndo utajua, hey, kumbe huyu mtu alikuwa thamani hivi kwenye maisha yangu. Kumbe huyu mtu jamani, sikutakiwa kumpoteza. Akiwa hayupo sasa ndo unatambua. Na wakati mwingine ni wachache sana ambao wanapataga bahati ya kurekebisha na kumrudisha yule mtu tena kwenye maisha yako. Ni wachache. Lakini wengi unakuta huo muda unatambua ya kwamba yule mtu ni wa thamani, tayari huwezi kumrudisha tena, tayari haiwezekani tena kuwa naye, tayari hakuna kinachowezekana. Yaani inakuwa ndo imeshagaishia hapo, inabaki tu historia. Ndo kama hivyo mtu anakuwa anahangaika kukutafuta kwenye simu, anakutumia meseji, anafanya hiki, anafanya kile. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amekuja kutambua baadaye kwamba alikuwa anakukosea na amekuja kujua uthamani wako kwenye maisha yake. Amekuja kujua uthamani wako kwenye maisha yake, lakini tayari ameshachelewa. Na sasa akisha kuja kutambua ndo anakuja kujua, hey, kumbe huyu mwanamke alikuwa ananipenda, Au kumbe huyu mwanaume alikuwa ananipenda, Ndo sasa anashituka. Ndio maana ukiwa kwenye mahusiano na mtu, mpende sana. Yaani kama unaweza kumpenda mtu, mpende. Mpende, usimtese. Unajua kuna watu wengi sana kwenye mahusiano anamtesa mtu, Anamchukulia kawaida, anamuona kama vile sijui nini. Mimi nakwambia huyo mtu leo hii anayekupenda unamuona sijui kama mpuzi tu, ataniambia nini huyu? Kesho utakuja kutamani kuwa naye na haitawezekana. Utapambana kwa staili zote na haitakuwa. Utafanya kila kitu wewe na itashindikana kumrudisha kuwa mtu wako tena. Kwa hiyo wakati ni muhimu sana. Kama una wakati wa kumpenda mtu, hebu mpende, usimfanyie visa, usimfanyie matukio ya ajabu mpaka akachoka akasema sasa sitaki kuwa na huyu mtu. Akakuacha. Utakuja siku tu lazima umkumbuke. Una watu wengine wanasema nimkumbuke kwamba yani nimkumbuke yeye amekuwa nani? Yeye amekuwa baba wa taifa mpaka nimkumbuke. Utamkumbuka. Na hakuna mtu utakayemkumbuka sana kama mtu ambaye ulikuwa unampiga matukio lakini akawa anakuvumilia. Yaani nakwambia utamkumbuka. Utamkumbuka. Mtu aliyekutendea mema wewe ukamlipa mabaya, lazima umkumbuke, nakwambia. Kwa sababu yeye alipanda mbegu iliyokuwa njema kwako, lakini wewe ulipanda mbegu mbaya kwake. Lazima utakuja kumkumbuka tu kwa sababu alikutendea mema. Kwa hiyo mthamini sana mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Isije ikawa sasa unamtreat wewe mwenyewe vibaya, unamfanyia mambo mabaya, halafu baadaye mmekuja kuachana, wewe tena ndo ukaanza kuhangaika, kuanza kutaka mrudiane naye. Na mtu hawezi kubali kurudiana na wewe uliyemtesa, uliyemuhangaisha, uliyempa tabu kwenye maisha yake, uliyemnyima furaha kwa sababu tu eti amekuwa kwenye mahusiano na wewe. Yaani kweli hivi mtu anaanzaje kukukumbuka wewe? Hata mkiachana anakukumbuka kwa lipi? Anakukumbuka kwa kipi? Kwa sababu mtu unayemkumbuka ni yule ambaye alikutendea mema. Ndio utakayemkumbuka, jamani yule kaka, yaani alikuwaga ananipenda sana, alikuwaga ananifanyia hivi. Utakumbuka mambo mazuri. Sasa mtu wewe ukimkumbuka ni alikuwa anakupiga matukio tu, unakumbuka matukio. Unakumbuka matukio mabaya tu. Kweli hizo nguvu za kusema eti utamani kurudiana na huyo mtu unazitoa wapi? Na ndio maana mahusiano yakiishaga watu wengine mtu hataki hata kumuona huyo mtu. Yaani hataki hata kumsikia hivi. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu alikuwa na tabia mbaya, alikuwa na mambo ya ajabu. Mtu akishaachana naye anaona hii, utafikiri vile ametoka sijui kwenye gereza, atatamani kurudi tena. Ukimtafuta mwingine ndo anachukia kweli kweli, yani anakublock kila mahali, hataki kabisa, yani hata kukusikia, yani hataki hata kukujua. Kwa sababu ya nini? Ya tabia zako na matukio uliokuwa unamfanyia huyo mtu. Hawezi kutaka kukujua. Na jamani, yani sisi wanawake, hey. Hey. Yani mwanamke akishamalizana na wewe atakaa kwenye mahusiano hayo sijui hata miaka mingapi, unampiga matukio tu, yuko tu. Akisema siku amemalizana na wewe kaka, hey, usije ukategemea kuna siku mtarudiana. Yaani haya maisha ya duniani haya maisha ya duniani haya ndio imeishia hapo. Labda sijui kama kuna dunia nyingine, mkutane huko dunia nyingine huko. Lakini hivi hapa duniani hapa hey, hiyo ndio inakuwaga imeisha. Yaani akifunga hivi kurasa hivi pa kwisha. Mtriti mtu vizuri ambaye uko naye kwenye mahusiano, mpende. Kama umemchoka achana naye. Sio unakuwa naye kwenye mahusiano unampiga tu matukio mtoto wa watu, unamuumiza kila kukicha. Na vile vile wewe dada unamuumiza mkaka wa watu tu kila kukicha. Sio vizuri. Humpendi mtu muache jamani, usicheze na moyo wa mtu hivi kama vile kitenesi, unabonda bonda tu, unabonda tu. Unakanyaga hivi, unausigina hivi moyo wa mtu jamani, haifai. Mtu akikupenda sio kwamba eti ni mjinga.
Kukupenda wewe, wewe tena unajiona yani kama huyu yani mjinga. Hapana, sio mjinga. Ni moyo tu umekupenda. Heshimu, thamini moyo wake kukupenda wewe. Thamini uwepo wake kwenye maisha yako. Thamini. Sio kitu kibaya. We tena mtu anakupenda nakwambia unaota mapembe nakwambia. Yani wewe sasa unaona yani huyu yani nitamfanyia chochote, yani ananipenda. Ndio maana siku hizi watu hata mtu akimpenda mtu hamuonyeshi. Kwa nini? Anajua ukimuonyesha mtu unampenda, anakudharau, anakupiga matukio, anakufanyia mambo ya ajabu ajabu yote, kwa sababu anajua unafanyaje, anajua unampenda. Kwa hiyo watu siku hizi hata anampenda mtu tena, mtu sasa hivi akimpenda mtu ndo anamtreat vibaya kweli kweli, ili aone kama hampendi. Kwa sababu mtu akishaonyeshewa tu anapendwa kidogo, tena kama wanaume. Mwanaume akijua unampenda atakusumbua, atakutesa. Hey. Atakutesa na kuambia ameshajua huyu ananipenda huyu. Yaani hapo kwanza nikimwambia chochote yeye ni yes. Yaani hafurukuti wanasema. Mtoto hafurukuti yule. Yaani mimi namwambia chochote, yani yule yani haniambii kitu. Sio vizuri jamani. Unampiga matukio na yeye yuko tu hapo. Sasa moyo nao, moyo jamani. Moyo hivi kwa nini haukuwekewaga macho na akili? Moyo ungewekewa macho na akili, kuna vitu vingi sana hapa duniani vingebadilika. Moyo hauoni, hausikii. Yaani jamani, kuna watu wanapigwaga matukio. Hey, ngoja niwasimulie hii story. Mimi nami. Kuna huyo dada nakumbuka alikuwa ni rafiki yangu. Sasa yule dada alikuwa na mtu wake, wako naye kwenye mahusiano huyo kaka. Yule kaka alikuwa na mahusiano na huyu dada, halafu kumbe ana mahusiano na mdada mwingine. Halafu wote wanakaa kwenye sehemu moja, yani mtaa mmoja. Sasa huyu dada mwingine huyu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano alikuwa ni msusi saluni yani. Halafu huyu mwingine alikuwa ni mwanachuo. Na huyu kaka alikuwa na yeye ni mwanachuo. Yaani huku ni mwanachuo, kumbe ana mtu ambaye sio mwanachuo na ana mtu chuoni. Unajua nini kilitokea? Huyu dada akawa ametoka ameenda saluni kwa yule dada mwingine ambaye ndo salunisti. Sasa wakati yuko pale kwenye simu yake, juu ya simu hapa alikuwa ameweka picha ya huyu mpenzi wake. Umeona? Sasa wakati wamekaa wanapiga piga story, yule dada akashika simu, sijui message iliingia, huyu mwingine kasimama anamsuka, yani kama kwa hapa, anamsuka alafu yeye kashika simu ndo hii hapa. Umeona kama hivi. Sasa alipobonyeza ile, akawa anaangalia message, huyu anayemsuka hapa akaona. Anasema, hebu huyo mkaka nimuone vizuri. Akamuonyesha, pap, huyu hapa. Huyu ni nani wako? Yule dada akamwambia, huyu ni boyfriend wangu. Akasema, he, boyfriend wako? Akasema, boyfriend wangu. Akasema, wewe, mbona huyu mimi ni boyfriend wangu kabisa? Na hata hii saluni ndo yeye kanifungulia na kuna vitu vingine ambavyo tunafanya pamoja. Huyu ni boyfriend wako, una uhakika? Yule dada akasema, ndiyo ni boyfriend wangu. Akashtuka. Akasema, Mungu wangu. Yule dada akachukua na simu yake, akamfungulia, anakuta picha za yule kaka wamepiga, anakuta kila kitu kiko mule. Yule dada alichoka. Sasa walichokifanya, alipotoka pale saluni, akachukua namba za yule mdada, wakawa wanawasiliana. Akasema, sasa mimi leo nimewasiliana naye, amesema tukutane. Kwa hiyo sasa mimi nitakapokutana naye na wewe nataka uje hapo tutakapokuwa. Yule dada akasema sawa, hiyo idea ni nzuri. Basi akaenda kweli yule dada yule wa saluni akaenda kukutana naye yule kaka.
Alipokutana naye akamtumia message yule dada, njoo tuko sehemu fulani. Yule dada akatoka huyo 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 akafika pale pap. Yule kaka akamwona huyu dada huyu hapa na huyu mwenzie wako hapo wamekutana. Unajua alifanya nini yule kaka? Alikimbia. Yule kaka alikimbia. Hakuongea neno, hakufanya nini. Alitoka tu akakimbia. Huyu mdada nakwambia alipotoka kule alikuwa analia. Alikaa sijui karibu siku 3 hali chakula, ni analia tu. Alikuwa anampenda huyo kaka vibaya mno. Sisi tena ndo tumekaa hapo tunambembeleza, jamani, kula. Anakwambia sisikii njaa, sisikii chochote kile. Tukamwambia huyo kaka ndo akaja pale, njoo muone mwenzio, hawezi kufanya chochote. Ndo ule kaka kuja anakwambia hapo, kumuona, akaanza kumbembeleza, wakaanza kuyaongea hapo, wakarudisha tena nini mahusiano yao. Wakamaliza chuo na sasa hivi wameoana tayari, wana na mtoto. Kwa hiyo wanaume punguzeni kuwapiga watu matukio. Huyo moyo wake yeye unaweza kusamehe, lakini angekuwa mwingine kwa matukio hayo asingeweza, wangeachana na asingetaka kumsikia tena huyo mtu. Lakini yeye alimsamehe na maisha yakaendelea. Dalili ya 4 ya kukuonyesha kwamba ex wako bado anakupenda sana, ukimuomba msaada anakusaidia haraka sana. Yaani huyu ex mmeshaachanaga huko, unajua kuna zile namba, yani mtu inakuwa kichwani, yani ulisha ikariligi kipindi hicho wakati uko naye kwenye mahusiano na haijawahi kufutika. Unajua kuna hivyo vitu viko tu kichwani, yani namba yake iko. Kwa hiyo iwe namba yake ipo kichwani ama tu uko nayo kwenye simu au vyovyote vile, ukimtafuta wakati wowote, ukimwambia bwana, mimi nina shida fulani naomba unisaidie, anakusaidia haraka bila kukuuliza maswali. Kuna shida labda na shida na 50,000 au na shida na 100,000, anakwambia sawa, nakutumia basi. Nikutumie kwenye namba gani? Unamtumia namba, anakutumia. Anakusaidia pale unapokuwa una shida haraka haraka sana bila kujiuliza mara mbili mara tatu. Anakimbia chapu, anakusaidia. Kwa nini anakusaidia? Bado anakupenda, bado anakuhitaji. Kwa sababu mtu ukiwa humpendi mtu au mmeshaachanaga huko, alafu eti anakutafuta anakuambia na shida hivi na hivi. Kwanza mtu mwingine si anakutukana. Unatafuta una shida wewe vipi wewe? Hebu kwenda huko. Unatafuta mimi eti una shida nikusaidie? Si tafuta huko watu wako huko, mimi nani yako mpaka nikusaidie? Kwa nini nikusaidie? Unajua hizo? Lakini huyu ambaye anakupenda, ukimwambia shida yako anaibeba na anakusaidia chap. Hivi unajua maana upendo? Upendo ni kujitoa kwa mtu. Ndio maana hata Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu kuja kuikomboa dunia. Alitoa, yani ukiangalia vitabu vyote vya dini vinazungumzia habari ya kutoa. Mungu aliupenda ulimwengu akawaleta manabii, akaleta mitume, waje wawasaidie watu. Na mtu hivyo hivyo anayekupenda atajitoa kwako. Sio mtu eti anayekuambia tu nakupenda halafu kujitoa kwako hawezi. Huo upendo gani usioweza kujitoa kwa mtu, usioweza kumsaidia mtu? Unampenda, unachompenda ni nini? Kwanza mimi huaga siamini eti mtu anasema anampenda mtu halafu hawezi kujitoa kwa ajili ya huyo mtu. Halafu huyo mtu unasema anakupenda. Ni upendo gani? Ni kitu gani hicho? Yaani kusema unampenda mtu huwezi kumsaidia. Eti mko kwenye mahusiano na mtu hakupi hata mia, hakusaidii kwa chochote, halafu anakuambia anakupenda. Halafu ukiongea, unajua watu wengine nikiongea maneno kama haya wanakwambia wanaume sasa, yaani kwa hiyo hela ndo upendo au? Kwa hiyo yani wanawake siku hizi wanapenda sana hela.
Hapana, sio kupenda hela. Mtu anayempenda mtu atajitoa kwake, atakuwepo kwa ajili yake, awe anacho awe hana, lakini atajitoa kwa ajili ya yule mtu, awe na kidogo awe na kikubwa. Sio wewe mtu anakuambia anakupenda lakini ana mkono wa birika. Anakuambia anakupenda, mia yake hakupi. Anakuambia anakupenda, unapata tatizo au jambo lolote lile, hawezi kuwepo kwa ajili yako. Huo ni upendo gani bwana? Huo ni upendo gani? Tusidanganyane, sifike mahali tukaanza kudanganyana sasa. Wewe kaka, hutaki kumhudumia mdada, hutaki kumpa hela, hutaki kumpa chochote. Hafu unasema siku hizi wanawake wanapenda tu hela, wanapenda tu hela. Sio anapenda hela. Uko na huyo dada kwenye mahusiano wa nini? Umemkuta mtoto wa watu anahudumiwa kwao, anavaa anapendeza. Wewe unaingia naye kwenye mahusiano na bado unataka nyumbani kwao ndo wamhudumie. Unakuwa una ufahamu umekaa sawa kweli? Haifai. Uko naye kwenye mahusiano, unajua kabisa kila kitu ni gharama. Anatakiwa na mafuta anapaka huyo, ana nguo avae huyo, anatakiwa ale, anatakiwa afanye kila kitu. Kwao walikuwa wanafanya. Wewe umeingia naye kwenye mahusiano, nyumbani kwao wamlishe, wamvishe, wamfanyie kila kitu. Wewe uwe naye kwenye mahusiano, uko naye tu. Wewe hutaki kuhusika na chochote, uko naye tu. Haya mahusiano yanahusiana na nini? Yanahusiana na nini? Kwa sababu mahusiano jamani, mahusiano ni sehemu ya kujiandaa kwenda kwenye ndoa. Sijui watu wanayatafsiri vipi mahusiano, lakini mahusiano ni sehemu ya kujiandaa, kuangaliana, kuchunguzana ya kwamba huyu ananifaa kesho kuingia naye kwenye ndoa. Sasa kama mtu mko naye kwenye mahusiano hawezi kukuhudumia, hawezi kukufanyia chochote kile, huko kwenye ndoa atakuhudumia? Kwa sababu mwanamume anatakiwa amjali mwanamke wake, amtunze, amsaidie, ahakikishe yuko sawa. Wewe hakupi hata mia, kwenu ndo akuhudumia na wewe uko naye kwenye mahusiano. Si ukae single. Si ukae tu utulie hapo nyumbani kwenu wakuhudumia, ukae hapo upate chakula na nini ule utulie. Usiwe na mtu kwenye mahusiano ambaye ana mkono wa birika, anayeshindwa kukuhudumia hata kwa kidogo, hata kama hana. Hatukatai, vipato vinatofautiana, kila kitu kinatofautiana, lakini je, unaona kwamba anajitoa kwa ajili yako na yupo kwa ajili yako, hata kama ana kidogo? Hicho kidogo unaona anaonyesha kukujali? Hilo ndo swala. Na nyie wanaume, hiyo mentality ya kuanza kufikiria eti mwanamke anapenda hela, anapenda hela, anapenda hela. Mpe hela ndio. Nywele zimefumuka, uko naye wewe kwenye mahusiano, humuoni? Unataka kwao ndo atoe hela wampe asuke. Mpe hela asuke apendeze. Si ni mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano? We kazi yako ni nini? Ni kumtumia tu? Au kazi yako ni nini? Haifai. Kwa hiyo ukimuona ex wako anakusaidia bila kujiuliza mara mbili mara tatu pale unapohitaji msaada, ujue kabisa bado anakupenda, uko moyoni mwake. Dalili ya tano ya kukuonyesha kuwa ex wako bado anakupenda sana, anakwambia wazi kabisa kuwa amekumisi. Yaani huyo mtu either atakutafuta kwenye simu au atakutumia message au vyovyote, au labda mtakutana tu huko na anakuambia kabisa live, nimekumisi sana. Yaani hapa nimekaa nimekumbuka siku zile ambazo tulikuwaga wote. Yaani nimekumisi kweli yani. Nimekukumbuka sana jamani. Hivi hatuwezi kurudiana tena? Mwingine anakuambia tu kabisa.
Hivi hatuwezi kurudiana? Si unisamehe tu mahali ambapo nimekosea. Mimi sasa hivi nimekua, unajua nimekua, nimetambua vitu vingi. Mimi sasa hivi sio kama yule. Unajua nakumbuka nilikuwa kweli, yani nilikuwa mjinga mjinga sana, lakini sasa hivi nimekua. Nimekumisi, yani nimekuja kutambua ya kwamba yani nimepoteza mwanamke mzuri, au nimekuja kutambua ya kwamba nimepoteza mwanaume bora sana. Hivi hatuwezi kurudiana kweli? Nimekukumbuka sana. Anakwambia live kabisa yani. Ujue ya bado anakupenda. Tena wakati mwingine anakutafuta wewe unakuwa unacheka mwenyewe. Unaona kama anakufurahisha hivi, unaona kama huyu anaongea nini huyu? Kumbe mwenzio kweli anakuwa anamaanisha. Kwa sababu huyu mtu anakuwa kweli anakupenda. Kweli anatamani mrudiane, akikumbuka mahusiano yenu anakukumbuka sana, anakumbuka kila kitu. Na wengine huwaga hawasahaugi hata jambo moja. Mtu anayekupenda hawezi kusahau kitu hata kimoja juu yako, kuanzia yote uliowahi kumwambia, labda sijui kwenye story ulishawahi kumsimulia story fulani, akikutafuta anaanza kuambia, hivi yule fulani yupo, anaulizia watu wa kwenu, hivi na yule je, saizi yuko wapi? Yaani bado anatamani kujua vitu kukuhusu, bado anatamani kujua mambo ya kwenu na vitu vingi, yani bado anatamani kujua mambo mengi sana kuhusu wewe. Ujue kabisa huyu mtu anakupenda sana. Na hii anavyokuambia anakumisi, ni kweli anakumisi, wala hadanganyi. Unaweza ukaona labda kama anakudanganya hivi, lakini huyu mtu hadanganyi. Ni ukweli amekumisi. Na akikumbuka mahusiano yenu anaumia, anatamani kama angepata nafasi nyingine ya kutengeneza, kufanya mahusiano yenu yarejee upya. Anatamani sana. Na huyo mtu anaweza akawa amejifunza. Kuna wale watu ambao nilisema kwamba ni wachache sana ambao wanapataga chance ya kurudiana, lakini mara nyingi wakirudiana huyu mtu anakuwa na heshima sana. Na yeye ndio anakuwa mtu wa kumtreat vizuri mwenzie, kwa sababu anajua ukimpoteza mtu inavyokuwa kazi kumrudisha, jinsi unavyoumia, anakuwa yani ame experience kitu kilichomfunza. Mara nyingi wanakuwaga watu bora sana kwenye mahusiano yanaporejea tena. Yaani anaona kama amepewa nafasi ambayo yani pengine asingepata. Kwa hiyo ataprove kwamba sasa amejirekebisha. Sio kila mtu, lakini kuna watu wengine unaweza ukarudiana naye, alikuwa ni mtu wa kupiga matukio, anakwambia mimi nimebadilika saizi, yani mimi saizi nikipata nafasi ya kurudiana na wewe nitakutreat vizuri, yani sijui nini, mambo kibao. Na ukirudiana naye matukio ni yale yale na zaidi. Atakupiga matukio na zaidi. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye ukirudiana naye atakuwa amejifunza na akakutreat vizuri na mahusiano yenu yakawa bora. Sio kila mtu, ni wachache. Na hawa wachache kweli akirudi akiwa ameshajifunza, utaona mahusiano yatakuwa ni bora, yatakuwa ni mazuri, kwa sababu huyu mtu anakupenda na anaona thamani yako. Labda huko nyuma hakuwahi kuiona, lakini kwa sasa atakuwa anaiona na atathamini sana uwepo wako kwenye maisha yake, kwa sababu amesha experience uwepo wako nje ya maisha yake. Kwa hiyo ataonyesha kukupenda, ataonyesha kukujali, ataonyesha, yani utamuona anapambana kuwa bora kwa ajili yako kila siku. Na mwingine wakirudiana, hata kama ni ndoa, anaharakisha upesi, inapita, kwa sababu ameshakaa, ameshaona katika wanawake wote huyu ndio mwanamke. Kwa hiyo anarudiana naye na anamuoa haraka sana, kwa sababu amegundua ya kwamba ndiye anayempenda. Tena sio kidogo, ndiye anayempenda sana. Na akiwa hayuko kwenye maisha yake anaumia sana. Kwa hiyo atamlinda, atamtreat vizuri, atakuwa mwanaume Bora sana kwake. Haya, pointi nyingine ya bonus, anakuwa huyu mtu ana view status zako na kulike picha zako. Either unatuma picha zako kwenye mitandao, labda Facebook, labda TikTok, labda Instagram, na huko kote huko kwenye mitandao. Huyu mtu ambaye ni ex anayekupenda atakuwa yeye ana like picha zako sana na atakuwa na view status zako. Kwa nini ana like na kuview status zako? Ni kwa sababu bado anakupenda. Pengine unavyoposti tu zile picha, yani kukuona tu yeye ana enjoy, kukusikia tu anafurahi. Umeposti either ni picha au ni video au ni chochote, yeye ana enjoy tu kukuona, yani unaongea sauti yako, kuna vitu unavifanya pale, ni picha yako, anakuwa na like sana, anakufuatilia sana kila unapo update, kama ni picha zako, kama ni video, kama ni nini kwenye status, kama wapi huko unaposti picha kawaida, yuko ana like, ana comment pale, yani yuko hivyo, ana hivyo, umependeza, anakusifia, Umependeza sana ese, hii nguo imekutoa au hivi vile. Status ana view video zile, ulikuwa wapi hapa, sijui nini, yani anakufuatilia na anavyoona zile video zako, picha zako, ana enjoy, anafurahia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye. Mwa, mwa.